Punde baada ya kupokea sodo hizi, yalifuata mafundisho kuhusu matumizi yake.
Inakuwa kitu kama hiyo.
Tabasamu lisilo na kifani lilionekana kwa vinywa vyao, huku kila msichana akionekana kujawa na tumaini usoni mwake. Kocha wa timu ya soka ya Taveta Queens anatoa ombi maalum kwa wahisani.
Kwa hiyo tungeomba kama kungekuwa na mashirika mara kwa mara wanatembelea watoto, ina maana pengine hawangeanza kufikiria kwenda kwa ngono za mapema, kwa sababu wengine wanarubuniwa na njia ya kupewa pads waweze kufanyishwa mapenzi.
Shirika la Suso linaloshughulikia usambazaji wa sodo hizi na manufaa mengine kwa wasichana limesema linalenga kufikia wasichana wengi katika maeneo bunge manne ya Taita Taveta.
We are planning on doing several activities. We've just started with the sanitary distribution in Taita Taveta, in Taita Taveta sub-county, but we plan to go to other sub-counties. We have Mwatate, Voi and Wundanyi.
Having each girl receive 2 sanitary towels and having a long-term plan for them so that each and every month when they are having sanitary, they are able to benefit from the same.
Wachezaji wa timu hii ya wasichana inamtaka waziri wa michezo ndani ya kaunti kuhakikisha kuwa uwanja wanaotumia umerekebishwa sawia na kusaidiwa na jezi na mipira ya kuchezea.
Ni kuwa tuna uwanja maalum na pia uwanja wenye tunafanyia practice uko na miba mingi kupita kiasi. Na unaweza pata wakati tunacheza labda mtu yuko katika hali zake na yuko uwanjani napata analemewa.
Kama upande wa majezi napata kama kuna masubs hawapati majezi, wengine wanapata socks bila jezi.
Uwanja wanaochezea umejaa vumbi na wanasema una miba ambayo ni hatari wakati wa kusakata kabumbu. Iwapo kilio chao kitasikika na mashirika kama Suso kuendelea kujitolea, huenda wasichana hawa wakawa Wakenya wenye upeo mkubwa kimichezo na kiafya. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi, naitwa Joel Mburia.